Mwenyekiti, maelekezo ya mwisho tuliyompa
Mimi naomba msinipotezee muda. Hawa kina mama wanawadai hawawadai?
wanamdai huyu ndiye anayedaiwa kwa sababu alipewa maelezo.
Haya, niambieni lini mnatoa hela ya watu? Tuko na serikali, OCD mmemwona hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali ya yote ni kuombe tu kwamba mwenyekiti wa kijiji asikwepe hoja.
Tusije tukabadili kikao hapa.
Ni kweli kama mwenyekiti wa kitongoji iliombwa na halmashauri ni wadhamini, anakosea, wale wananchi wanatakiwa tuombe radhi ili tuwalipe, na wamefika ofisini tukakubaliana Jumanne taratibu zao za kulipa zitengenezwe.
Analipa nani? Wewe huyu.
Halmashauri na chini ya mwenyekiti.
Mwenyekiti, hebu msinipotezee muda. Nani analipa?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi hii tulifanya na mtendaji wangu wa kata baada ya kuwakutanisha wamama wote wanaodai kokoto, kwa sababu yeye ndio aliyokusanya kokoto. Maelekezo aliyopewa na mtendaji wa kata, akafungue akaunti ambaye italipwa fedha kupitia kwenye akaunti yake, na akadai akaunti yake ni mfu. Akafungua akaunti ili alete barua ya kuomba kulipwa. Hakuna barua ya kuomba kulipwa, ili sisi tumlipe huyu, ili aende kwa watu ambao wamewachukulia kokoto, kwa sababu yeye hawajaja kwetu sisi kuwauzia kokoto.
Wewe ngoja bwana. Sababu ya kwamba hela lazima ipite kwenye akaunti ya huyu ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Nani? We mwenyekiti wa kijiji?
ndio.
Kwani hela zikipita kwenye akaunti yenu nyinyi mkalipa wenyewe kuna shida gani? Kwa nini lazima ziende kule?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, labda mtendaji wa kata yupo, ndio mtaalamu, ndio aliyotoa maelekezo.
Hebu nielezeni jamani nyinyi watendaji. Nini hapa? Unajua hii ni dhuluma ya ajabu sana. Wewe kina mama wamefanya kazi unataka kuwapiga mchanga wa macho saizi jamani.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, huu mgogoro wa Galapo na wale wamama wa kokoto, ni kweli wamama wana madai yao, na walivyolalamika waliandamana mpaka kituo cha polisi wakarudishwa kwangu. Juzi nilitatua mgogoro wao kuangalia nani ambaye amehusika kuwatapeli wale mama. Mwanzo nilitoa maelekezo kwamba tenda ya kokoto, kwa sababu mradi ni mkubwa, apewe mzabuni ambaye ataweza kusupply material ya kokoto bila mgogoro. Kijiji walishindwa kuelewa ushauri wangu, wakaenda. Huyu ndo aling'ang'ana sana mwenyekiti wa kitongoji kwamba nitaenda kuchukua mama nini kokoto kwa mama kwa kitongoji changu ni nyingi. Matokeo ameenda kuchukua ile kokoto, wameshindwa kulipa kwa wakati. Kwa hiyo mgogoro, mimi nilichoelekeza kwamba sasa kwa sababu huyu aliingia mkataba na kijiji, mwenyekiti wa kitongoji aandike madai alipwe na kijiji, na Jumanne akishapewa hizo fedha aende awakabidhi wale wa mama. Kweli wale wa mama wanahangaika, ni wengi, afu wengine wazee.
Hebu tuelewane. Hebu simama hapo hapo bwana. Wewe bwana una maswali mengi tu, mbona rudi huku? Una mambo mengi tu hapa. Nani? Wewe. Hela za kuwalipa hao kina mama zipo hazipo?
Hela zipo kwenye akaunti ya kijiji ambazo wanakusanya na michango
Hivi ninavyozungumza.
kwenye akaunti ya kijiji.
Zipo za kuwalipa au maana mnazunguka hapa kumbe hela yenyewe hakuna.
Mwenyekiti wa kijiji anasema hela ipo kwenye akaunti
Hawa kina mama wanaodai shilingi ngapi?
ni 1,038,000, jumla ya karai 2,074.
Mwenyekiti, hela zipo za kuwalipa? Hela zipo?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, fedha zipo, ila hakuna barua iliyowasilishwa.
Aha. Mimi twende kwa swali moja moja.
Hela zipo, zipo, zipo.
Pesa zipo. Kwa kinachotakiwa mwenyekiti kitongoji awaleteni barua.
Huyu afuate taratibu za atuletee barua na akaunti yake iwe hai ambayo tutamuingizia fedha kwa maelekezo.
Akaunti hana.
Anayo.
Wewe una akaunti?
Anayo
Hivi taratibu zikoje? Mimi unajua naona kina
mkataba huyu, hana mkataba kama walivyolalamika.
Kwa hiyo mama zangu, Jumatatu atakuja mwakilishi wa mkurugenzi atawasimamia hawa. Namba nitachukua yangu. Yaani hawa mimi ndo ninayedai sasa. Hawa kina mama mimi nawaweka mgongoni. Kwa hiyo atakuja mwakilishi wa mkurugenzi kuwasaidia hawa.
Ili Jumatatu ikichelewa Jumanne hela yenu itoke. Tuendelee bwana. Kikuta Kiswahili cha kurushiana mikono kinaendelea, we nipigie mimi simu. Hawa wawili hawatalala manyumbani mwao, huyu na yule bwana. Maana hatuwezi kufanya masiala hapa na kina mama wameacha waume zao, mmewachimbisha kokoto hapa afu mnapiga piga maneno. Oh, sijui kalete mkataba, oh sijui rusha huku, mara sijui akaunti imezimwa, sijui vipi. Hiyo biashara gani? Nani atakubali?